Kamwambie, kamwelekeze atutumie sisi, aturejeshee sisi hela yetu shilingi 78,000. Hiyo nyingine itakayobaki itakuwa ya kwenu. Dogo alipofika kwa wakala huyu, tukamuelekeza sasa shilingi hii 188,000 imekosewa. Sasa wenyewe wamesema niwarudishie 78,000, hii nyingine itakuwa ya kwetu. Sasa huyo hapo kuangalia kweli, wakasema hii hela wameiloki, ila tukiwarudishia 78 watafanyaje? Watafungua, tutatoa. Dogo kamwelekeza yule dogo na yule dogo bila kuuliza, wakatuma 78,000.
Yule katuma 78,000.
Muda huo hela ikawa imetolewa. Kuja kutoa huku hela hamna. Umeona ni message tu iliyofuatiwa. Wapigia simu wale wamezima, hela wametoa. Kwa dogo
Sasa si kwamba hawa ndio waizi wanashirikiana sasa.
ndio tumemuuliza hilo swali, je, inawezekana kwa mwizi? Yeye akasema haelewi chochote.
Kwa hiyo yeye anasemaje?
Kwa sababu yeye anasema ni mwanafunzi anakaa kwa bibi yake, haelewi chochote. Inabidi tumpigie babake, babake ndio amesema subiri dakika 20 anaweza.
Haelewi chochote.
Babake yuko
Babake yuko da, subiri dakika.
Muende kuweka tu hapa hela. Na mimi kuweka hela hapo na keshi. Ni furaha.
Ilikuwaje? Ya sasa ulibaini vipi?
Subiri kwanza mzee.
Eh?
Sielekeza.
Wewe toa maelezo, ilikuwaje?
Elekeza jinsi ilivyokuwa.
Yaani ilikuwa hivi.
ongea, toa maelezo.
Mimi naitwa Erikson Mitson, nasoma Isyesye Sekondari form 2. Nakaa Juhudi hapa. Nilikuwa nimetoka kwa mdogo wangu naenda kwa bibi yangu nyumbani. Sasa wakati natoka kwa mdogo nakuja kwa bibi, wakaniambia, wakanipigia kwanza simu. Halo, nikasema ndio. Wakasema sisi ni Airtel Money sijui, wakaongea kama Kiingereza, wakasema hivi kuna hela imekosewa kutuma kwenye line yako. Nikasema sawa. Akasema umeiona SMS? Nikasema hapana, mimi SMS sijaiona. Nikaangalia kwenye simu yangu sioni SMS. Nikampigia nikasema SMS sijaiona. Ikaingia SMS. Hata ile haraka haraka sikuisoma vizuri. Pale kwenye SMS vile inaanza iliandikwa Airtel Money. Hata mimi imeandikwa Airtel Money, nikazania ni kweli. Wakaeleza pale imeingia 188,500. Akanipigia akaniambia umeiona? Nikasema ndio nimeiona. Yeye amesema hivyo akasema nenda nyumba, uko wapi? Nikasema nini, nimetoka kwa mdogo wangu nenda nyumbani. Akanambia nenda nyumbani kachukue daftari, haya maelezo ambayo nakuelezea yaandike. Mimi nikachukua daftari nikaanza kuyaandika. Hasa wakati naandika akanambia sijui utaenda kwa wakala utamwelekeza hivi na hivi na hivi. Nimeenda nimeanzia kwa wakala wengi sana, nimepita, ameniambia dogo, haiwezekani kwanza sisi tukuingizie hela alafu ndio tupe hela. Nikasema sawa, kwa sababu yeye huyo ambaye alikuwa anaelekeza alikuwa ananiambia yani yeye ni kama vile alikuwa ni muda wote, yani wakati salio. Mimi anasema sisi hapa hatutumii salio. Kwa hiyo wewe hapo usikate simu yako kote ambako unaenda na usiongee na mtu. Kote ambako unaenda usiongee na mtu wala nini. Nikawa naenda kila sehemu, kila sehemu napita napita. Nimeenda kwa wakala wa kwanza akanambia haiwezekani mdogo wangu. Akanambia toka kwa huyo wakala. Nilikuwa nimevaa earphone. Toka kwa huyo wakala, toka, nikatoka. Akanambia huyo wakala ni mwizi. Ujuaga anataka kutapeli hela yako, anataka ajue hela yako iko wapi. Kwa hiyo toka kwa huyo wakala na uende kwa wakala wengine. Na nilikuwa si uwezo wa kuangalia kama kwenye Airtel Money yangu kuna hela. Nilikuwa sina, kwa sababu wenyewe walisema hivi kuwa usikate simu, usikate simu mpaka yaani kwenyewe unaenda kote. Kwa hiyo uwezo wa kukata simu nilikuwa sina. Nilikuwa natembea kwa wakala wa kwanza ameniambia hivyo hivyo, wa pili akaniambia hapana haiwezekani, wa tatu akaniambia hapana haiwezekani, wa nne akasema hapana haiwezekani. Nikasema sawa. Sasa nimefika hapa kwa bro, nimemwelekeza vizuri. Bro naye alikuwa nimuelewa, akaelewa. Akaingiza hela, akanipigia akasema sasa dogo, hela tumeiona. Sasa fanya hivi, mwambie akuingizie 78,000 nyingine, alafu sisi hapa tunakutumia wewe, hapa tunakutajia kodi za kwenye hiyo simu yako, alafu fanye utoe hiyo hela. Nikasema sawa. Nikasema bro, niingizie kwanza elfu sabini na ngapi? 78,000. Wakati huko njiani kote sijaongea na mtu, nilikuwa online yani kama vile yani tu yani earphone ziko masikioni. Kwa yani muda wote ule yani mimi najua tu kwa wenyewe wananisikiliza, wakaniambia usiongee na mtu yoyote wala usifanye kitu chochote wala usimwambie mtu yoyote. Nikasema sawa. Ndio nimefika hapa bro, ile kuingiza 78,000 nyingine, akawa anasema ndugu nipe kwanza 78,000 ya kwanza. Mimi nikamwelekeza nikasema amesema eti anataka eti 78,000 kwanza ya kwanza hiyo. Akanambia Basi mpe simu niongee naye kama ana mbishi. Bro akasema hapana, mimi sitaki kuongea naye. Kumbe anasema sitaki kuongea naye, akasema sawa. Mimi hapa bro nikamwambia bro, amesema eti ongea naye, akawa anagoma. Sasa ile mtu kupanic akawa haelewi, kumbe mimi hapa ndo nimefanyiwa hilo tukio. Kumbe mimi hapa nilitapeliwa. Sasa bro ndo anakuja ambao anaelewa haya mambo, amekuja ameniambia dogo, hiyo SMS kwanza tuione. Hivi kwenye lako kwenye akaunti yako kuna hela? Mimi kwenye akaunti yangu kulikuwa kuna 1300. Wakati ananipigia simu aliniambia uliacha kiasi fulani kwenye hela yako. Nikasema ndio. Alafu na jina la line yako ni Loda Mwinuka, Rafael Mwinuka. Nikasema ndio. Nikazania ni kweli hawa nani ni Airtel. Kwa hivyo ni Airtel ndio. Kwa hivyo ameniambia hivyo, sikuelewa mambo mengine ya mbele. Bro hapa pia nakuja bro, watu wakawa wamesha panic. Nashukuru bro wangu hapa akawa ananielewa vizuri, akajua kuwa mimi nimetapeliwa. Kumbe ile namba ambayo ilikuja ilikuwa yani sio ya Airtel, yani mtu tu alituma sema tu, yani mimi ile haraka haraka kuangalia nikajua tayari. Bro akaniambia sawa, tuangalie basi kwenye akaunti yako kama kuna 188,500. Akawa anaangalia na kukuta kuna 1300. Nikasema bro, hata ukiangalia SMS ipo. Bro huyu hapa, watu wakawa wameshapanika. Bro nimwambia bro basi tumpigie mamangu au babangu. Mamangu akawa apokei simu. Babangu ndo akapokea simu akamwambia subiria dakika 20 basi, alafu tunakurudishia hiyo hela yako. Kwa ndo tunasubiria hizo dakika 20 hizo ili warudishie hela yangu. Hela yake bro hapo. Sababu yeye ashatuma, alafu nasikia vile ametuma tu ikatolewa muda huo.
Naam, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Onesphore Matei. Unaongea na MbeyaYetuOnlineTV hapa. Kuna hili tatizo la wimbi wa utapeli kwa njia ya simu katika vibanda vya kutolea pesa. Baadhi ya wananchi wa jiji la Mbeya wamekuwa wakilizwa kwa utapeli wa namna hii. Zipi jitihada za jeshi la polisi katika kukabiliana na hali hii?
Tuna kitengo kinaitwa Cyber Crime Investigation Unit, kipo makao makuu ya mkoa na kwenye wilaya zote. Kwa hiyo pale ambako kuna mtu yoyote ameibiwa fedha zake, kwanza usitume hela kwa mtu usiokuwa na uhakika unayemtumia hela. Jiridhishe kabla ya kutuma hela. Lakini kama una taarifa ya tapeli anayefanya biashara za kuishi kwa kutapeli watu, toa taarifa kwenye kituo cha karibu ili ashughulikie. Watu wengi wanakamatwa na ninyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Mliona tulikuta na wengine wana malaini ya kutosha. Sisi hatuwezi kubali mtu Mtanzania aendelee kuibua fedha zake kwa ujanja wa watu wachache. Kwa hiyo ni wasihi sana, toeni taarifa za hao watu tuweze kuwashughulikia. Tutawakamata na tutawafikisha mahali panapohusika.
Na mkamanda, kwa faida ya wananchi, kwa faida ya watazamaji, ukitaja namba zako za simu, kila linapotokea tukio la aina hiyo, basi wawasiliane na wewe moja kwa moja.
Ya, kwa mfano kama tukio linatokea mkoani Mbeya, katika wilaya ya Mbeya mjini, namba ya OCD ni 0755 681 333. Piga muda wote masaa 24, hiyo namba inakuwa hewani. Lakini kama utakosa msaada kwa OCD ambaye ndio mkuu wa polisi wa wilaya, basi unaweza ukapiga kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya hiyo ya Mbeya 0659 888 065. Ukimpata au katika hatua moja wapo. Lakini ukikwama umekosa msaada, basi nipige mimi mwenyewe niweze kuamsha 0715 009931 0715 009931.